Hili tukiwa tunaitetea serikali katika shauri hili. Kimsingi tumefanikiwa kuijulisha na kueleza mahakama sababu za msingi zilizofanya INEC ifanye kile kilichofanya. Wenzetu wako adamant, wanasema kwamba kulikuwa kuna maelekezo kutoka msajili wa vyama vya siasa kwenda INEC ikimwelekeza kufanya kitu alichokifanya, lakini tumeweza kuwasilisha mbele ya mahakama na nyaraka zetu barua ambayo ilitoka kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa haikuwa na maelekezo ya namna hiyo. Hakuna sehemu hata moja ambayo kulikuwa kuna maelekezo, yani msajili anamwambia mkurugenzi wa uchaguzi fanya kitu 1, 2, 3, 4, 5. Lakini pia kulikuwa kuna malalamiko kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa. Sasa jamani, hebu twende mbele na kurudi nyuma. Hii haki ya kusikilizwa wakati mtu mwingine ameishafanya uamuzi inatoka wapi? Na hata kama tungemsikiliza, na ndicho tulichoiambia mahakama, hata kama tungemsikiliza, tume ya uchaguzi isingekuwa na uwezo wa kubadilisha maamuzi ya msajili wa vyama vya kisiasa, kwa sababu tume ya uchaguzi sio mamlaka ya rufaa. Lakini pia maamuzi ambayo yamefanywa na msajili mpaka sasa tunavyoongea hajawahi kupingwa sehemu yoyote ile. Kimsingi, kwa maneno mengine, wanakubaliana na uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kwamba mgombea wao hana sifa ya kuteuliwa, ndio maana hawajaenda kukata rufaa, na ndio maana hata katika shauri waliloleta mahakamani limejikita zaidi kumlaumu mkurugenzi wa uchaguzi, lakini sio vitendo ambavyo amevifanya msajili wa vyama vya siasa kwa kumwambia kwamba amekiuka utaratibu mzima wa uchaguzi ndani ya chama, hivyo kumfanya akose sifa.